Sasa unavyoipromosha singeli kwa kusema kwamba wanatumia sana singeli mic, kwa nini? Kwamba pale brother alimaanisha nini? Pale alikosea. Mimi niliumia. Sema oh, nitachukua wote watoto wadogo, nitaweka ulingoni sio wapige mangumi. Bro, brother ni brother, kile brother sasa hivi amekwisha, ameondoka. Kwa hiyo ukisema kwenye ngumi, wewe usinichukulie mtu fulani sio mfupi kipande cha mtu mzee. Mimi nakupiga ngumi 82 unakufa. Yaani kwa mfano sasa ndio tuseme muandae pambano. Yaani Dula asiwepo. Maana kasema sijui Dula anaenda piga ngumi nyingi. Dula asiwepo. Mimi nakuhakikishia brother, Dula yeye asiwepo. Yaani talent tu Kinata MC asimame pale na brother TID kwamba ile siwe ng'anya. Kwa hiyo tunaita ng'anya. Tupimane ubavu. Mzee anadondoka brother. Ingawa anasema mimi mazoezi mengi sijui. Mzee.
Yes, bana karibu. Hii ni Carrymastory TV. Mimi naitwa Nick Tozi, jirani yako, mtu ambaye anafanya anaonekana kwenye screen yako kama kawaida ni Danson TK. Sasa leo majirani, nimepata nafasi ya kukutana na mmoja wasanii wazuri sana wa Singeli kutokea hapa nyumbani Tanzania, si mwingine ni my big brother MC Kinata. Kuna mengi ya kuongea. Nadhani tuliona kile ambacho TID legend wa muziki wa Bongo Flava alikizungumza juzi kati kwenye moja interview aliyoifanya kuhusiana na ile mic ambayo alikuwa anatumika kuhojiwa. Alisema kuwa asisogezewe mic kwa sababu wasanii wa Singeli pia wanaitumia. So ile ikaleta tafsiri ya tofauti sana kwa wasanii wa Singeli. Nikaona moja watu ambaye aliongelea ni MC Kinata, akaongea pale ya moyoni, lakini pia Dulla Makabila naye akaongea moyoni kuhusiana na kile ambacho MC Kinata alikisema, lakini pia Dulla Makabila alikisema. Haikupita hapo, TID naye akadondoka kwenye Instagram kwa mara nyingine, akawa anaongelea sasa kuhusiana na vile ambavyo hawa wasanii wa Singeli walikisema. So nikasema kwa nini simtafute MC Kinata ambaye ni mmoja wa wasanii ambaye alichukizwa na kile ambacho TID alikizungumza kupitia Instagram, tukapata maoni yake. Kwanza mambo vipi MC Kinata?
Kama kawa inakuaje?
Mzuka mwingi.
Da, mzuka mwingi sana mzee.
Mimi ninavyokujua vizuri wewe sio mpole, ila hapa kidesign umenibadilikia mzee wangu, leta upole na nini.
Yeah, of course.
Mambo fresh lakini.
Ah, namshukuru Allah, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda. Show nyingi sana.
Kwa uwezo wa Allah, sio kwa uwezo wangu. Yeah.
Unasafiri sana.
Of course.
Wemasepetu sasa tunamweka begani.
Biiznillah.
Naona unatulia kwa Wema, unajituliza kwa Wemasepetu sasa hivi.
Yaani kujitulizaje yani?
Kwenye shows naona kwenye gari nini mnatulia wote.
Yeah, of course. Kutokana unajua unapopata ile pate tamu kufanya kazi na different person ambaye au kwa na individual, kwa kuna vitu ambavyo una gain na ku teach up. So kutokana na kazi ilivyotukutanisha kwa namna ambavyo Allah anajua, wakati wa Mungu ni wakati sahihi mzee.
Wemasepetu naweza nikaamini ni mtu ambaye ulikuwa unamwangalia kwenye ma TV kipindi hicho. Sasa hivi ni mtu ambaye una hang naye karibu kwenye mashows mbalimbali. Kitu gani ambacho umekiona kwa Wemasepetu since umeanza kuwa naye karibu?
Yeah, of course. Niseme tu kwanza namshukuru Allah kukutana fulani hivi ambaye hata mwenyewe nimetokea kumkubali. The way mimi nikivyo mwangalia kwenye TV nilikuwa najua mwanadada fulani hivi. Unajua kuna ile mtu unaweza kwa the way unavyomfikiria kumbe sivyo ndivyo alivyo, ila tu maisha tu yalivyo ambavyo wewe ndo hujakaa naye, hujakutana naye, na ndo watu wengi kumbe wanatoa ubaya wa watu hawajakaa nao. Wema ni mwanadada fulani, kwa Kiingereza nikasema soft woman. Yaani mwanamke fulani ambaye yuko simple, anajua anachofanya. Of course hata mimi nilivyokutana naye alivyonipokea different, kwa sababu ukiangalia mimi Wema kwa nyimbo yangu ya Ndo Basi Tena, naona uzuri wa Wema Sepetu ndo basi tena, ona umekwisha, hakuna kitu. Sijui unaelewa? The way lakini nilichombeza kupata ile kiki gako kunipa mwendo, lakini nilivyokutana naye huwezi amini alikuwa ni fair and free. Yaani neighbor tu person ambao alinimedi akasema, "Wewe ulimuimba madam hivi?" Nikamwambia hapana, hiyo ilikuwa katika kujitafuta. Nilipofuata madam mmoja akaniambia hapana, wewe mtafuta riziki kama mimi, kuna namna anavyoishi, ishi unavyoona sahihi, lakini usitukane serikali ukakera jamii. Nikaona yes, Wema she have something she will far. Yaani ana kitu atafika mbali.
Wema anachapa sana Kiingereza ukiwa naye hivi karibu na nini? Hakuwa anakusumbua kwenye Kiingereza chake?
Of course Wema tulivyokutana ikawa yeye ni mwalimu wangu sasa wa kuniteach English language. Of course alikuwa ananipiga msasa na namshukuru Allah tangu nikutana naye kuna vitu ambavyo vimeni update, kwa sababu hata hii una kitu tafika mbali kwa Kiingereza ilikuwa inanisumbua. Nilikuwa kuna namna ambavyo si unajua uzingatie engo. Kwa hiyo ninazingatia engo. Sasa ukiniambia she have something au you have something you get far, kwamba najua kwamba una kitu tafika mbali. Kwa hiyo kuna kitu ambavyo Wema kanipiga msasa, kwa hiyo kuna namna nilivyo. Sasa hivi ukinitafuta kwa Kiingereza kuna namna nilivyo, lakini ni kwa uwezo wa Allah baada ya kukutana na Wema. Pa.
Muziki wako wa Singeli naona unasogea.
Tunaona videos ambazo unazitoa sasa hivi, video fulani nzuri, lakini pia nyimbo zako zinazidi kufika mbali zaidi. Ningependa kujua competition kwa muziki wa Singeli sasa hivi ikoje, ushindani ukoje, lakini pia hawa ambao walikutangulia sasa kwa muziki huu unawaona wapi? Umefika kwenye zile level ambazo wao wapo au umesha wapita kwenye ile level ambao walikuwepo?
Yeah, of course ushindani ni mkubwa. Watu wanapambana kwa sababu kila mtu anawaza kitu ambacho wewe uwazi ili ako update awe different awe you, but all in all the case of music watu tuishi. Lakini mimi niseme kwa niliowakuta, maana kila mtu ana level yake. Mimi level yangu huwezi ukafanisha na level ya Dulla Makabila, Meja Kunta, Balaa MC wala na, yani kila mtu ana level yake. Yaani ukizungumzia style, kwa sababu ukizungumzia talent Kinata MC lazima chafya kidogo. Yaani msanii fulani ambaye nimekuja na nimejitopo hapo, nimekuja na different things, different when different music. Naimba Singlish. Kuna single na plus and Singlish. Kwa kuchanganya maneno ya Kiingereza. Kwa hiyo sio konde na koa. Kuna namna ambavyo Allah mimi amenileta kunitengeneza. Kwa hiyo ukinifananisha na fulani labda ukaniambia labda unalingana na fulani, hiyo ni uongo. Kwa hiyo mimi ni mimi, fulani ni fulani, atabaki kwa fulani. Kwa hiyo Kinata anabaki kwa tu Kinata kwamba msanii fulani wa Singeli, lakini kuna namna yalivyo fulani atabaki kwa fulani. Hatufananagi sisi. Na uwezo ukanifananisha mimi na fulani, uongo.
Ni kweli kuwa wasanii wa Singeli wenzako hawajui Kiingereza na ndio maana hawaimbi kama wewe Singelish. Yeah.
Yaani kuimba Singlish sio kwamba mimi niseme labda sio kwamba hujui Kiingereza, sababu Kiingereza katika kuimba unaweza ukafuata mtoto akakupa tungo za Kiingereza. Hata mimi msanii mwenzangu anaweza akanifuata nipe maneno fulani nikampa. Ila in short ni kweli wasanii wengi wa Singeli, yani kuna vitu vingine tusiongee unafiki. Allah atanipa hukumu mimi. Wasanii wengi wa Singeli Kiingereza kwa mtihani tofauti kabisa hata ninavyozungumza mimi. Sio, unanielewa hapo? Ha? Yani of course, yani kidogo kale ka voice bado kako shuleni. Ndio ni kidogo, yani kuna namna ambavyo, lakini hata mimi nikisema nikae dakika 5 tuseme Kiingereza, yani kinachokwenda yeye atafloat, kwa sababu mimi ni kwanza mimi ni mkongwe, pia ni engineering, if case English I'm engineering. Do you got me? You got me. Yani na ile slangs na internet, mimi na international language ile slang na hii common English kwamba ile where you go, where you go. Najua ile changes. So kwa ukizungumzia wasanii wa Singeli, mimi ni top of English na ndio maana nikaja na hii style ya Singlish. Sisemi kwamba labda sio sana, lakini hata kaka Makabila wewe jaribu tu kufanya interview siku yake mtest kwenye Kiingereza, utaona nakurusha. Balaa mwenyewe huyo. Yaani kuna utaona tu anakurusha, ila mimi sikurushi.
Okay.
Yeah.
Dulla Makabila hajui Kiingereza.
Kwa kumwogopa Mungu mimi tangu nimekutana naye mara nyingi. Dula nikianza naye kuongea na Kiingereza yeye ni kucheka, kucheka inaashiria kwamba yeye ni unknown person ambaye now less in case of English, lakini mengine anayo, lakini Kiingereza tunazungumzia hili mkaka.
Kiingereza hapo umeniacha, umeongea unknown person. Umeniacha.
Una tatizo. Unataka nigombane na ndugu zangu nika leo na wasema hajui Kiingereza, kumbe mimi nasema tu vitu ambavyo vipo na nasema kweli, unajua.
Okay, moja kitu ambacho kilitrend ni kile ambacho msanii legend brother TID alikizungumza alipokuwa anafanya interview na media fulani. Alipokuwa anasogezewa mic akasema kuwa mic asisogezewe kwa sababu wasanii wa Singeli pia mnahojiwa na vitu kama hivyo. Ilileta tafsiri tofauti kwa watu wengi sana, haswa kwa kwenu nyinyi wasanii wa Singeli. Ningependa nisikie comment yako sasa hivi kuhusiana na kile ambacho yeye TID alikizungumza.
Yeah, of course. Yaani niseme tu kwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala, yale maneno mimi yalini painful. Kwa ukizungumzia Kinata ni msanii ambaye nimetokea Lindi. Na kilichonitoa Lindi ni Singeli mziki ambao ile trend ile don't let me go, hii ni bato. Ina maana ile ni Singeli ndio ile ni tweet. Kwa brother alivyozungumza swala kusema sijui wasanii wa Singeli, ile mic alipopelekea kama hivi unaniletea akasema oh shit sijui kila tu kivaa sijui fongo ya mwaka gani sijui. Oh my God, usilete wasanii wa Singeli wanaitumia sana. Yaani nilijiuliza kwamba wasanii wa Singeli tuna nini? Yaani kitu ambacho nilijiuliza mimi kwamba labda tuna nini yani? Labda tunanuka, A, B wachafu, C ni artist different with other artist, kwamba tuko tofauti labda na wasanii wa Bongo Flava, hip hop and other, labda pop na wengine, au ni kwa brother aliongea neno fulani kwamba yeye alijiona yuko sahihi, ingawa kuna watu kwenye comment wakasema ni maskhara, lakini hauwezi ukaongea maskhara kwenye nini wanaita mtandao wa kijamii au kwenye media. Hayo sio maskhara, kwa sababu mziki wa Singeli wallahi inakuwa pia na mchanga na huu hapa kwamba ni mziki ambao sisi tunaupambania uwe top up, watu tupate riziki. Na jamii tunaiaminisha. Kuna watu wanaamini kwamba Singeli ni mziki wa kiuni.
Hao wazee tunapambana nao kila siku, waamini kwamba singeli sio mziki wa kiuni, singeli ni mziki ambao kuna vijana umetutoa mtaani tunapata riski. Mimi unajua nimeoa na mke na watoto na mama yangu mimi aliyenizaa na upande wa mke wangu mama yake aliyemzaa. Kote wananiangalia kwamba yes, huyu ni artist apate riski. Sasa unavyoipromosha singeli kwa kusema kwamba wanatumia sana singeli mic, kwa nini kwamba pale brother alimaanisha nini? Pale alikosea. Mimi niliumia. Unaona hata naye Dula akadondosha comment kwa namna tofauti ambavyo mimi nilitoa naye ameitoa, lakini kila mtu kuna alivyoipokea. Pale TID brother legend, lakini alifeli. Kama unahitaji ku talk shit, don't talk as a media. There are many people listen you in English hiyo. Sio Kiswahili naongea, labda nitaeleweka vizuri, bali mimi naimba Singlish kwamba watu wanakutazama kwenye media. Kwa hiyo ukiongea utumbo, labda maneno fulani ambayo hayapendezi jamii nzima, ama watu ambao wanafanya riski kutafuta riski na mziki, kama ikafanya mziki labda ame stop au amesema kwamba yes, hapa nilipofika panatosha. Sasa asitumie zile kauli ambazo kalikali za kuharibu jamii. Kwa kumwogopa Mungu, wengi waliona mimi nilipigiwa simu. Oh, mbona TID kaongea vile? Nikamwambia ameongea vile binadamu, lakini kibinadamu amekosea. Huwezi mbele ya media ukasema eti mimi Mike usinisogezee. Wasanii wa Singeli wanatumia sana. Yaani wasanii wa Singeli tuna nini? Ha?
Niliona pia na nadhani ujumbe wako ulimfikia, lakini pia na ujumbe wa Dulla Makabila ulimfikia kwa sababu mapema leo nimeona video tena amejirekodi akijaribu kuwataja nyinyi, akakuita wewe ni MC Maushuzi, lakini pia Dulla Makabila naye kwa jina lake hilo naye akamuita hivyo hivyo, akasema kuwa hamumwezi kwa chochote na anatamani hata mwekwe ulingoni wote wawili aonyeshe nyinyi ni watoto wadogo na vitu kama hivyo. Msanii kama huyo anasema hivyo, amekuita wewe ni MC Maushuzi. Hii unaipokeaje wewe?
Huyo legend ameniita mimi maushuzi. Na ukileta kwamba nikwepa kaba langu usema ushuzi, naona labda mjambo. Kwa mimi okay, tunabaki kusema yeye ni brother, but all in all mimi nimeona ile clip, nimeipokea, amesema oh, nitachukua wote watoto wadogo, nitaweka ulingoni, sio wapige mangumi. Bro, brother ni brother, kile brother sasa hivi amekwisha, ameondoka. Kwa hiyo ukisema kwenye ngumi, mwewe usinichukulie mtu fulani sio mfupi kipande cha mtu mzee. Mimi nakupiga ngumi 82 unakufa. Sema kwamba brother nitampiga ngumi ila unakufa mzee.
Unamwogopa TID inaonekana?
Ujue mimi namuogopa Allah tabaraka wa taala kwa maana ndo aliniumba mpaka sasa hivi napumua. Ukiniambia namuogopa TID uongo, ila namheshimu as a brother, legendary and music, lakini kuna vitu ambavyo anakwenda na feri. Yaani kwa mfano sasa ndo tuseme muandae pambano. Yaani Dula asiwepo. Maana kasema sijui Dula anaenda piga ngumi nyingi. Dula asiwepo. Mimi nakuhakikishia brother, Dula yeye asiwepo. Yaani talent tu Kinata MC asimame pale na brother TID kwamba ile siwe ng'anya. Kwa hiyo tunaita ng'anya. Tupimane ubavu. Mzee anadondoka brother. Ingawa anasema mimi mazoezi mengi sijui. Mzee. Mimi sio mandonga like ngumi hivi anagongwa. Ila ni brother.
TID ni brother, ni legend wa muziki amekuwa kwenye muziki kwa muda mrefu sana. Inawezekana kama amekosea, lakini pia inawezekana pia akawa anaongea vile anamaanisha. Kama mdogo wake, ni kitu gani unamwambia? Kwa sababu TID yuko vizuri naye kwenye Kiingereza. Mimi sitaki kumwambia Kiswahili, anaweza akasema watoto wadogo hawajui hata kuongea Kiingereza na nini. Hebu mwambie kwa Kiingereza kwa nafasi ambayo anayo, lakini pia wapi anakosea ajirekebishe.
Come on. Yes. Let me tell you, my brother, if you see me, it's Logic Carrymastory on this media. Sister, all of you the people, and Allah Tabaraka wa Ta'ala, He's a creator, in case of kutuumba like so must be appreciated for anything, any people live or any people do, because you know, you are today and tomorrow live in this world. So what do you feel things are going to happen in your life? You must live fair in order to clear things. Kama siko sawa fulani, but all in all, there are things and kwepekable things and kwepekable things. So appreciation is more attitude in our life.
Hapo anikwepe kabo.
Yeah, and kwepekable things, yani vitu fulani ambavyo kuna vitu havikwepeki, kuna vitu. Kwa hiyo kama hiki alichoongea yeye, mimi nimeshindwa kukikwepa kukijibu, nimekijibu. But the unkwepekable things and kwepa.
Basi la kumalizia kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi, nini wasubiri kwa wategemee kwa MC Kinata?
Yes, mimi nawaambia Talent Kinata MC ni msanii ambaye niko top up on this time. So mimi niwaambie tu wajiandae kupokea madubwana na vitu vikubwa ambavyo ninakwenda kuvifanya soon. Siwezi kuambia kitu gani kwa sababu naamini katika Mungu. Mimi napanga hili, Mungu anapanga hili. Kwa hiyo niwaambie kwa kutegemea nguvu za Mungu na nguvu zangu pia. Kuna kitu kizito kinakuja, nataka niwagonge wa Tanzania na dunia kiujumla. Mimi nafikiri hiki kitakwenda kuonesha kwamba Talent Kinata MC ni mtu wa aina gani na talent kiasi gani. Do you get me? I like it. You have something you get far. Yani una kitu Tafika mbali.
Kabla sijakuacha, nimeona ile ulimposti Harmonize na Kajala wakiwa gym ukasema unatamani. Niambie kuhusiana na hilo, unatamani kivipi?
Of course si binadamu tuna ile love. Kwa hiyo kuna mapenzi fulani hivi wenzio wakiwa nayo na show, yani kuna hizo unatamani kama ungekuwa ndio ya Harmonize fulani hivi ile, au utamani wewe Kajala fulani, sababu kutokana ile enjoy the system Allah.
Unatamani kwa Kajala?
Unajua sisi binadamu, wafikiri mimi ningekuwa nimeumbwa mwanamke, hiyo ina kwa namna ambavyo ile enjoy of love, ila siwezi kutamani mimi kwa Kajala. We.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.